Kauli aliweza kuitoa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa tukimzungumzia Bwana John Heche, ambaye ameweza kusema kwamba sina tatizo na Rais Samia Suluhu Hassan, ila sielewi uongozi wake. Miaka 60 ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi imetosha na hakuna kingine kipya wanachoweza kukifanya kutokana na uchovu walionao na uhaba wa maono ya kuweza kuongoza serikali. Heche ameyasema hayo siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kwenye mwendelezo wa operesheni ya katiba mpya Free Tundu Lissu inayoendelea wilayani Masasi, akiwaomba wananchi wa Tanzania kuiunga mkono Chadema na kuweza kuipa ridhaa ya kuweza kuongoza Tanzania ili waweze kubadilisha hali mbaya iliyopo hapa nchini kwa sasa. Nikimnukuu kile ambacho John Heche alikisema na kusisitizia, amesema kwamba Lissu amejitoa kwa ajili yetu, yeye ni wakili mkubwa, wamemuweka ndani, wanamwambia akubali kupokea fedha akakae Ubelgiji, amekataa kwa ajili yenu, anateseka, amepigwa risasi 16, anahitaji mumuunge mkono, na amesema atatoka ndani, amesema hatotoka ndani ya nchi kwa sababu yenu watu wake. Bahati mbaya nyie watu wake amzungumzi kuhusu Lissu, mnazungumza kuhusu mpira na mapenzi, wakati nchi yenu inateswa. Tubadilike. Tukiendelea hivi watoto wenu watakuja kupiga viboko makaburi yenu. Hayo ni maneno ambayo alisisitiza Bwana John Heche. Lakini pia John Heche ameonyesha kushangazwa kwa kiwango kikubwa na mikopo iliyochukuliwa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, akisema kwamba kiasi cha mkopo kinachodaiwa akiendani na utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyotekelezwa hapa nchini. Nikimnukuu tena au nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema kwamba mimi sina ugomvi wala shida na Rais Samia Suluhu Hassan, nina matatizo na aina ya uongozi wake, na ndio maana tunaomba mtuunge mkono tuokoe hii nchi. Tumekuja kwenu na moyo mweupe tukiwaomba kwamba CCM imeshindwa, inauza rasilimali zetu na kuharibu nchi yetu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema Bwana John Heche. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba CCM wanawadharau nyie wananchi na ahadi zao zisizotekelezeka. Kwa nini alisema hivyo? Twende moja kwa moja uweze kujua ni kwa nini Bwana John Heche alisema hivyo. Akasema kwamba barabara ile pale ya kutoka Masasi kwenda Nachingwea, Liwale walisaini hapa mkataba wa mwaka 2023, hiyo barabara imejengwa. Alikuja Mkapa akasema nichagueni nitaijenga, akapiga kumi zake akaondoka. Akaja Kikwete, hali mpya, nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania, akapiga kumi zake akaondoka. Akaja Magufuli, yeye alikuwa mpaka amezikariri urefu wake, mkapiga makofi, akamaliza muda wake. Sasa tunaye Rais Samia Suluhu Hassan. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mtu mwenye akili akiambiwa jambo na mjinga akakubaliana naye, maana yake amekudharau. CCM wanakuja kila mwaka wanawaambia mambo yale yale bila aibu, wanarudi tena. Sasa niwaulize ninyi na CCM, nani ni wajinga? Wanawadharau hawa watu. John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliongea hayo mleo siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya jana, mnamo Juni 19 katika mkutano Wa hadhara ambao ulikuwa katika operesheni ya Operation Katiba Mpya na Free Tundu Antipas Lissu. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho kutokana na hiki ambacho ameweza kukisema Bwana John Heche. Tukutane wakati mwingine na wasaha mwingine.